Sio huko huko juu huko.
Sawa.
Kiaje kwanza kupata taarifa.
Da, kwanza namshukuru Mungu.
Dada yetu Gigy.
Tu kwa sababu wanatusapoti sana watoto wa Road hapa Osha Vyoo. Kabisa.
Umefarijika kiasi gani ndugu yangu?
Nimefurahi kwanza kuona utembelea ujio wake kama huu na kutusaidia kama sisi, maana ni yeye tu ndo pekee alikuja kutusaidia. Kama Konde Boy naye alishawahi kufanya kama hivyo, kama yeye anavyofanya hivi, ila tulifanyia Mwenge akasema na Moroko, lakini hajaja, tunamsubiri naye Konde Boy.
Sawa sawa.
Naye dadangu naye naomba Mungu amjalie, amzidishie, aendelee kutukumbuka sisi watoto wa mtaani, maana sisi wengine ndo kama hivyo, tunamshukuru Mungu. Wengine hatuna wazazi.
Unapata nini hasa nani?
Naam.
Unapata nini hasa umechopata?
Mimi nashukuru kama hichi nilichopata, namshukuru Mungu.
Kabisa. Kwa umefikia kwenye hakuna wazazi, watu wanaweza kawa wanachukulia labda mnachokifanya muda mwingine labda mmeamua tu. Waambie kitu.
Ni kweli kwa sisi vijana waoshaji vyoo barabarani, kila mtu dada yangu umenipa. Kwa sisi waosha vyoo kila mtu kwanza, kila mtu ametoka mkoa kwao. Kwa hapa hivi tumekutana. Kwa hiyo pale babani naposha vioo, kwa hiyo kila mtu anakuwa na akili za kikwao, wengine Msukuma, mwingine Mwanza, wengine Mwapi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaosha vioo hapo, wengine sasa pale, mwingine analewa, mwingine halewi. Kama mimi sijui pombe. Kwa sababu babangu alikuwa anywi hicho kitu, kwa na mimi situmii. Lakini sigara nini vitu vingine ndio hivyo kutokana na hali ya maisha nilokutana nayo hapa Dar es Salaam. Na changamoto nazotumia.
Sasa hivi ni saa 12 jioni na ndo Gigy Money amepita hapa. Asubuhi yako mchana ilikuwaje kwenye mambo ya vyakula?
Asubuhi yangu mchana, uongo ni dhambi. Asubuhi yangu mchana hapo, kabla ya mchana mimi sikula kiukweli yani.
Ilikuwa
Ila asubuhi umekula.
Asubuhi nilikula miogo, lakini kwa mchana sijala. Kwa sasa hivi alipopita Dajiji hapa katugia chakula, kiukweli nimefurahi.
tunamshukuru Mungu.
Si unajua?
Tunamshukuru Mungu.
Yani kiukweli nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Na naomba hata wengine pia waendelee kujitokeza na kama hivi kutupa msaada sisi watoto.
Tunafanya kazi hii sio kwamba tunapenda.
Yeah.
Ya, ni mmoja wapo wa maisha. Yaani ni maisha tu magumu. Sio kwamba tunapenda kuosha vyoo. Ya.
Una gani kwa Gigy?
Naam.
Gigy unamwambia nini hasa?
Gigy sisi tunamshukuru na pia aendelee kutusaidia misaada tofauti tofauti. Maana hii chakula hatutofika mbali, lakini kuna vitu anatakiwa tusaidie tutoke haya maisha.
Asichoke kutusaidia. Yeah. Kabisa.
Tunaomba kwa hilo.
Kweli kabisa.
Sababu serikali yenyewe haitaki kutuona barabarani. Haitaki kabisa kutuona barabarani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Gigy kama Gigy atusaidie wadogo zake tutoke haya maisha.
Yeah.
Tupo tunaojua udereva, tunapenda kujifunza, tuna wasanii tupo humu, tunaimba, tunacheza.
Hivyo hivyo. Kabisa.
Wewe unaimba?
Mimi naimba kitu.
Hebu tupigie kapela yote nyimbo unajua.
Mimi nimetunga ngoma yangu na kurupuka shuka nimeliacha, nikiangalia mbele nakuta magari yanapita, nikidondoka mwenzako nainuka, na nikiondoka na mimi kwamba tafika songea kwenye spika.
Maisha yetu.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kuwapongeza walipa kodi wote nchini kwa jinsi wanavyoendelea kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Aidha, tunapenda kuwakumbusha kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hivyo ni muhimu kukumbuka wajibu wa kisheria wa kulipa kodi na madeni ya nyuma kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2024. Lipa kodi yako kwa wakati na kuwasilisha ritani kwa njia ya mtandao bila shuruti wala kuchelewa. Vilevile, TRA inasisitiza watu wote wanaofanya manunuzi ya bidhaa au huduma kuhakikisha wanadai na kupewa risiti ya kielektroniki ya EFD kulingana na thamani ya fedha uliolipa, na kwa wauzaji kutoa risiti halali yenye thamani ya mauzo uliofanya. Kwa watengenezaji, waingizaji, wauzaji na watumiaji wa bidhaa zinazolipiwa ushuru, hakikisha bidhaa hizo zimebandikwa stempu halisi ya kielektroniki ETS. Pakua app ya Hakiki Stamp, skani bidhaa zako ili kujua uhalali wake na kuepuka kutumia bidhaa sio halali. Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.